Watazamaji wa KTV TZ Online, kama tulipokujuza hapo awali, nakuletea matangazo kutoka katika jitimai ya kimataifa inayofanyika Ole Kianga kisiwani Pemba. Katika jitimai hiyo ni masheikh na wanachuoni kutoka katika nchi mbalimbali waliohudhuria ikiwemo Kenya, Uganda, Malawi, Zanzibar na Tanzania bara. Mgeni rasmi wa jitimai hiyo Sheikh Othman Maalim alianza kwa kuzungumzia umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu na faida zake.
Sasa wewe uliyekaa katika kikao kama hiki, mambo manne haya yanakufikia. Hafathumul malaika, malaika wanakukumbatieni kwa mbawa zao. Nazalat alayhimus sakina, utulivu unashuka. Ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu zinamiminika. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu anawataja. Lakini lengo niwe nini? Dhikrullah. Lengo la hicho kikao kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, nasaha zetu za leo katika khutba hii fupi, tuishi na dhikri, tuishi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, tuishi na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika maisha yetu yote. Ndivyo alivyokuwa Mtume. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru rabbahu fi kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Mola wake katika nyakati zake zote zote. Yeye ni dhikri kwenda mbele. Huyo ndio alikuwa Mtume. Hata shurahul hadith, ulamaul fiqhi walipokuwa wanaizungumzia ile kwamba Mtume swalla sallam alifundisha mtu akienda chooni atangulize mguu wa kushoto aseme bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, ya Rabbi nakuomba unikinge na majini wa kike na wanaume wabaya. Akitoka usema hivi ghufranak alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Mtume alikuwa akisema hivyo akitoka chooni, ghufranak, maana yake nipomoshie madhambi yangu, yani nisamehe dhambi zangu ya Rab, nisamehe makosa yangu ya Rab. Wakawa wanaulizana mimma kana yastaghfiru Rasulullah, Mtume alikuwa anaomba msamaha kwa kitu gani? Akitoka chooni asema ghufranak, katenda dhambi gani? Kwani kwenda chooni ni dhambi? Ni kitu gani kinamfanya Mtume aombe msamaha kwa Allah anapotoka chooni? Wakasema baadhi yao kwamba hikma yake sio hivyo kwamba kuna dhambi ukienda chooni ukitoka, isipokuwa Mtume alikuwa ni mtu wa mutawasili wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika wakati wake wote, lakini ukiingia chooni pale sio pahala pa dhikri. Chooni usibebe hata dhikri, hata kama una pete imechorwa bismillah au jina la Mwenyezi Mungu, unatakiwa uiache nje, usiingie ndani ya chooni kwa dhikri ya Allah, wala usimtaje Mwenyezi Mungu kule chooni. Sasa kana kwamba Mtume akitoka chooni sema ya Rab, dakika 15 zangu nilizokuwa chooni kule nimekwisha kumaliza haja zangu, lakini sikukutaja kama ilivyokuwa ada yangu, na kuomba nisamehe kwa hilo ya Rab, kwa sababu sio kawaida yangu mimi kuishi mbali na dhikri. Mdomo wangu kila wakati unakutaja wewe. Basi kana kwamba anasema ghufranak, msamaha wako ya Rab. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maisha yake namna alivyoishi, tutagundua kwamba suala la dhikri alilipa kipao mbele sana.
Mada mbalimbali zimewasilishwa ikiwemo kukithiri kwa vitendo vya udhalilishaji ikiwemo ubakaji wa watoto, mada ambayo iliwasilishwa na Sheikh Salum Sabah.
Linalochangia kuibuka kwa vitendo hivi ni tamaa za watoto wetu wa zama hizi. Tamaa, watoto wetu wamekuwa na tamaa kupita kiasi. Sisi zamani ukimwona mtu mzima anakula andazi humtizami kwa macho mawili. Watoto siku hizi umekaa na chupa maji, unamwona anaramba ulimi anakutizama wewe. Unachokila popote pile anakutizama na anaonesha tamaa. Ukimwambia unataka, anakwambia ndio nataka. Zamani sisi utaambiwa unaomba, Ukiambiwa unaomba utachezea mikwaju kweli kweli. Ukirudi nyumbani umeshiba, huwezi kula mimi nimeshiba, lazima uulizwe umekula wapi? Alikuwa na rafiki yangu, tumefika njiani, tumeingia hoteli, tumekula. Mmepata wapi pesa za kula hotelini? Kagaiwa na mjomba wake, twende. Ndio malezi tuliokulia sie. Sasa hivi hayapo hayo. Watoto wetu wamekuwa na tamaa ya kupita kiasi, na wao wanaathiriwa na utandawazi. We mtoto mdogo wa miaka 18 unataka wa 17, 16 unataka umiliki Vespa nyekundu ya nini? Ndio anakwenda kukukuta sasa ya kutobolewa matobo yasiyotobolewa. Tamaa, tamaa kubwa sana imezidi kwa watoto wetu. Anataka laptop, anataka simu ya kisasa, anataka awe na wallet imejaa pesa na kwenda huku na huku ananunua anachotaka. Anataka abadilishe viatu kama anavyobadilisha nguo. Ushauri wangu, tunaofanya kazi ya kulea watoto, wazazi, walimu, viongozi wa jamii, tufanye kazi kubwa sana ya kuwafundisha watoto wetu kuachana na mambo ya tamaa, wasitake mambo yanayozidi uwezo wao. Waswahili walisema mtu hujikuna ajipatapo. Wajikune watu wanapojipatia, ila tamaa lina hatari.
Kwa upande wake, Sheikh Hamisi Shemtoi kutoka Lushoto, Tanga, amewasilisha mada ya matunda ya malezi mema ya Kiislamu katika Qur'ani na Sunna.
Ni uthibitisho kwamba ili tuweze kupata jamii bora, jamii njema, jamii mutahhara, jamii iliyotaharika na kufru, jamii iliyotaharika na ushirikina, jamii iliyotaharika na madhambi, jamii iliyotaharika na ulevi, jamii iliyotaharika na liwati, jamii iliyotaharika na ubakaji, jamii iliyotaharika na rushwa, jamii iliyotaharika na mauaji na dhulma mbalimbali, ili kuweza kuyarekebisha, ili kuweza kutengeneza, wajibu alaina an narju fi tarbiyati islamia, wajibu wetu lazima turejee kwenye malezi mema ya Kiislamu fil Qur'ani wa Sunna.
Naye Sheikh Nasr Hamad amezungumzia udhalilishaji kwa upana wake.
Huu udhalilishaji kuna ule tumezoea wa kijinsia, kwa hiyo hiyo itakuwa ni moja, udhalilishaji wa kijinsia. Hili ni moja katika lengo nitakalolizungumza. La pili ni kudhalilika kwa Waislamu. Huu udhalilishaji juu ya Waislamu, siwezi kusema Uislamu kwamba unadhalilika. Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haujadhalilika wala hautodhalilika, lakini hao wenye dini hiyo ndio ambao leo wanadhalilika, wanagaragarizwa chini kuliko yebo yebo duniani kote. Why? Kwa nini tuko hapa Waislamu? Hivi Uislamu una upogo wowote katika maelekezo yake mpaka leo Waislamu tuko hapa? La, tutajibu hilo swala insha Allah kwa lile taaluma atakayotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la tatu pia ni udhalilishaji wa kijamii. Jamii yetu ya Zanzibar, ya Tanzania, ya Afrika, tunadhalilika na tunatukanika dunia nzima. Kwa nini tuko hivi? Haya, namuomba Mwenyezi Mungu nitakapomaliza mazungumzo yangu niwe nimeweza kuyakava au kuyamaliza, kuyazunguka kwa kiasi ambacho Kila mmoja awe ameelimika kwayo, aweze kuchukua hatua, apate elimu juu ya haya. Maana tukizungumza nini elimu?
Naibu Mufti kutoka Malawi, Sheikh Shuaib Ibrahim, amekuwa na haya ya kusema katika ijtimai ya mwaka huu.
Titenge gawo ya mapemphero a Chiisilamu.
Asema nyinyi wakubwa kubwa, chukueni nafasi ya dini ya Kiislamu.
Ndi Chiisilamu chokha chimene munthu chikamperekeza ukaonana ndi Allahu pa tsiku la Mlikiyama.
Akuti anasema Uislamu tu peke yake utakao kuchukua wewe ili ukakutana na Mwenyezi Mungu yaumul qiyama.
Ilo ndilo mawu limene ndimafuna ndinene. Ndikhulupirira kuti sindili ndekha, ndili ndi acheya aziyada amene abwera ndi cholinga, amene atuma anthu kuNkhotakota ku Malawi kuti abwere akulimbikitseni inu anzathu amene muli kuno ku Tanzania komanso maiko ena onse apa dziko lino lapansi. Moti ndikutsimikizireni kuti pamene tikuyenda ulendo umenewu sabilillahi pa 30 pa tikupita ku South Africa kumene tikawuzanso Amalawi anzathu kuti abwere mwaunyinji ku itikafu imene tili nayo kuNkhotakota ku Malawi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asema mi mwisho maneno ya tarehe mwezi huu na nani atasema bana ziada. Kwa hivyo yeye amekuja huku anakuombeni nyote inshallah muje kwenye ijtimaa itakayokuwa Malawi itikafu. Tena tarehe 30 mwezi huu mimi na yeye na huyo bwana tutakwenda Afrika Kusini. Tukaambia watu wa Afrika Kusini kwamba waje nini? Waje Malawi waone ijtimaa itakuwa vipi, itikafu inakuwa vipi. Mazanzibar wao akawaona Zanzibar ni hawa na jamaa zenu wako kule South Africa, tutaenda kuambia maneno hayo inshallah.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, mtazamaji wa KTV TZ Online, kama vile ambavyo tulivyoanza ndo tunamaliza. Tunafikia ukingoni tena, tunatamani tuendelee, lakini kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na mpaka hapa ndio mwisho wa kukuletea matangazo kutokea hapa Ole Kianga, Pemba, Zanzibar, Tanzania. Tukutane tena panapo majaliwa katika jitimai ambayo nyingine inayofuatia biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kwa sasa ndio tunafikia ukingoni kabisa mwa jitimai yetu. Tunamshukuru amiri wetu Amiri Hafidh, alhamdulillah rabbil alamin. Halikadhalika naye amiri wakati na maamiri wote ambao wanahusika na jitimai hii, alhamdulillah walitupokea vizuri sana. Kwa hakika mambo yapo tamaman kabisa. Vile vile sitaweza kusahau wewe mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulipo ulimwenguni, kwa comment zako, like zako, halikadhalika vile vile na kushare. Bila vile vile kuisahau crew nzima ya KTV TZ Online.